Amen. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza imekuwa ikiwa mikubwa sana, maajabu yamekuwa ya ajabu sana. Kama ilivyoandikwa katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume kwamba kwa mikono ya Paulo zikatendeka ishara, hata wakati wa wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu kwa miujiza mikubwa sana. Na leo hii Bwana amekuwa akitenda miujiza ya ajabu ya kushangaza. Mambo yamekuwa ya kipekee sana. Mungu amekuwa akitenda maajabu ya kushangaza. Huyu mama alishuhudia hapa, alikuja na mshono umefumuka, yani wamemshona alafu umefumuka. Nikatoa unabii kwamba baada ya siku 3 mshono utakuwa umejishona tena. Wako wengi ambao Bwana amewatendea mambo mema sana makubwa. Kuna baba mwingine ambaye Mungu alimtendea maajabu, alikuwa amekatwa mkono kwa ajali, wamemwandikia kwamba watakata mkono wake, lakini nikatoa unabii kwamba mkono utajiunga tena. Maajabu yamekuwa yakifanyika kwa namna ya ajabu. Yesu Kristo mtenda miujiza amekuwa akifanya miujiza kwenye kituo hiki cha maombezi. Ni huduma ya uamsho wa kanisa la kwanza kwa mataifa yote hapa Mbezi Beach Makonde Juu. Tunamshukuru Mungu, tumekuwa tukiona miujiza ya kushangaza. Karibu sasa na wewe, usingoje kushuhudia, kuangalia tu kwa video. Chukua hatua ya kuja. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani bila matendo imekufa. Kuna roho fulani ambayo inawafanya watu wao wanaangalia tu TV au wanaangalia tu, wanasikia tu audio, hawachukui hatua yoyote kwenda mahali ambapo Mungu anazungumziwa. Lakini wewe ivunje hiyo roho, ishinde hiyo roho inayokuzuia kuja hapa kwenye kituo cha maombezi. Njoo kabisa. Watu wamekuwa wakiona maajabu mengi sana. Usiseme kwa habari ya fedha. Watu wamekuwa wakiombewa wameshakwama, yani kwa mambo ya fedha. Mungu amekuwa akifungua mitandao ya ajabu sana ya kwenda nje ya nchi. Huenda una visa imefungwa, huenda una kiwanja unauza hakiuziki, huenda unafanya biashara huoni wateja. Katika Isaya 28 Biblia inasema msiwe watu wa kudharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Jitahidi sana kushinda vifungo na usione ni kawaida. Chochote unachokiona hakiendi kwenye ulimwengu wa kawaida, fahamu kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna kifungo kimedhibiti hiyo hali. Kwa sasa kama unaangalia television ya OTV, naomba nikukaribishe sasa. Naomba nikukaribishe kama unatokea Dar es Salaam hapa hapa, au unatokea nje ya Dar es Salaam, au unatokea nje ya nchi, unanitazama kupitia OTV. Njoo. Baadaye kidogo utaanza kuona namba za simu zinapita pale, zinatoa maelekezo mahali tulipo. Bwana amekuwa akinitumia kwa miujiza mikubwa sana. Wengi hapa Dar es Salaam wanajua, na wengine pia hata nje ya Dar es Salaam wanajua. Nadhani hata wewe ukifungua hii OTV, mshirikishe na mwingine muujiza huu. Mwambie saa ya miujiza imeshaanza tayari. Kwa hiyo mshirikishe na mwenzako, fungua na pia mshare na mwenzako, mshirikishe na mwenzako, utashangaa maajabu yatakavyotokea. Hapa yuko dada mwingine naye anataka kushuhudia jinsi alivyopona ugonjwa ule uliotaka umchukue mauti. Walimleta akiwa amebebwa kabisa, anataka kufa, lakini yuko dada ameshafika hapa, na yeye atakusalimia, atakuambia jina lake, halafu atakuambia jinsi ambavyo Mungu alimfungua vya ajabu sana. Ubarikiwe sana. Nabii Israeli hapa Jarua kutoka jijini Dar es Salaam, Mbezi Makonde, Mbezi Juu. Ubarikiwe sana. Amen.